WAUWAJI, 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 WAUWAJI.
Oh, ndugu.
Hey, bwana. Tupo.
Ah, asante bwana, asante.
Tupo hapa.
Naona uko hapo na peruzi peruzi.
Ah, nipo na peruzi. Karibu.
Asante bwana.
Eh.
Sasa unaweza kwa
Uh-huh. Karibu tukae, karibu tukae, karibu kwanza tukae, karibu.
mimi nikalia hapa, labda nikalia hapa.
Hamna, kaa kiti hichi hapa.
Nipe kiti nikalia hapa. Hata hapa panatosha.
Hapo si pabaya sana utaanguka.
Ah, ah, hamna.
Ah. Afadhali bwana mimi nimekuona. Najua bwana mkubwa. Mi kuna mambo bwana nimeyasikia kutoka kwako. Unaona? Najua
Mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
mambo ya familia yako
Oh.
yananisikitisha sana bwana mkubwa. Yaani toka umetoka kazini, umetoka kule kazini kwako, yaani haieleweki familia yako. Yaani nini nasikia wewe na mke wako mnanyanyasana sana. Hivi shida nini? Mara upike wewe, ufate maji wewe, yaani nguo ufue wewe.
Basi
Hivi shida nini bwana mkubwa?
haya mambo mdogo wangu nikwambie ni mambo ya familia. Sasa ni kweli hayako sawa, lakini basi mimi nachukulia tu ndo maisha, unajua yani
Unajua bwana mkubwa, unasikia mambo ukiyachukulia madogo, sisimizi ukimchukulia mdogo anamuua tembo. Kwa hiyo wewe, mimi nilikuwa nakushauri, unaona, kwa haya mambo yanavyoharibika nini, unaona, mpaka saa hizi huko hivi, unaona. Mimi sasa nilikuwa nakushauri kupeleke kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu.
Ndio,
Yani wewe unaona kama siko sawa hivi, yani kama na matatizo tatizo kwa mtaalamu.
ndio, yani wewe yani na matatizo.
Ah, sasa mtaalamu huyo wapi huko wapi?
Ipo sehemu moja hivi inaitwa Chemba Nne.
Hivi unajua ni kama inaniingia akilini hivi, maana yale mazingira yamesababisha nikaacha kazi na mambo yanavyoendaenda na unachokisema.
Kama bwana mkubwa utanielewa, itakuwa vizuri sana, maana wewe maisha yako yanaharibika sana.
Lakini sasa mambo ya wataalamu mimi pia namwamini amini Mungu hivi.
Tulia nikwambie, huyo huyo mtaalamu naye anaamini Mungu, kwa hiyo atakusaidia.
Sasa wewe tufanye hivi, hebu niandalie maelekezo mazuri. Kweli kesho niende nikachunguza mambo. Mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi, kwanza naumwa ni hatari, unajua? Yaani ukiona nimefika huku kwanza nimekuona hapa nimefurahi, nilikuwa shida tena buku hizi mbili tu.
Buku mbili. Sasa unaona sasa shida zinaongezeka. Unaona? Wewe huko ulikotoka kazini, si ulikuwa milioni wa mapesa. Haya umekuja hapa kijijini una chochote.
Ah,
Ulifika tu pale mke wako kila siku anatoka asubuhi nini, wewe ndo una yani mfuaji. Zile hela zote amemaliza.
basi sawa, basi sawa. Wewe niandalie maelekezo hayo, lakini nisaidie kabuku mbili. Kesho nitakutafuta asubuhi niende huko. Kabuku mbili. Kwa hiyo bana nisaidia kwa kabuku mbili bwana.
Ah, mimi ila nitakusaidia. Ila kesho asubuhi natakiwa tuonane. Unaonana? Unasikia? Tuonane.
Au zeni tumalize mchezo.
I say, mimi kwanza nikushukuru, asante sana bana kwa hiki ulichonipa. Alafu sasa mimi asubuhi nitakutafuta. Yaani wewe niandalie utaratibu wa wapi naenda. Kingine niseme naomba niende kwanza nikatafute chochote kitu. Sijala na familia haijapata chochote. Naomba niende kwa sababu umenipa hii buku mbili itanisaidia.
Ah, we, asante, asante.
Kesho asubuhi nitakutafuta.
Unasikia?
Eh?
Yeah.
Hodi. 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 Wapo kweli hapa? Hodi. Hodi. Jana. Mzee. Vipi? Nilikuwa nimekuja kwako mzee, nilikuwa na shida. Ndio. Nilikuwa kwenye mkutano zangu. Haina shida. Njoo nikutibu. Sawa mzee. Sawa mzee. Sawa. Kaa. Kijana, una matatizo na matatizo hayo ni makubwa sana kijana. Angalia mwenyewe ujionee matatizo yako yalipoanzia.
Angalia hapa kijana, tatizo lako lilipoanzia. Kwa nini kijana ulifanya hivi? Kwa nini? Niambie haraka.
Hey, yani mimi niseme tu yani hivi, yani huyo mamba akatuzingua sana. Yani hapa kazini hapa, yani tulikuwa hatufanyi kazi. Yani huyu msela huyu kweli msumbufu. Ase yani mimi nasemaje, hata azunguke kona za dunia ngapi, yani aponi, yani huyu mamba aponi. Amejikutana na kelele sana hapa kazini yani wewe. Yani jamaa msumbufu huyu, yani ni hivi, hata atembee wapi aende wapi, yani huyu mamba aponi ase chali yangu, yani huyu mamba aponi wewe.
Na atapona, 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 atapona. Kijana, una shilingi ngapi ili nisolve tatizo lako?
Sijui kwa shida yangu hii mzee unaweza ukanitibu kwa shilingi ngapi?
Ni tatizo dogo kwa kuliangalia, lakini kwa macho ambayo sio ya kawaida ni tatizo kubwa sana hili.
Sawa mzee, lakini naomba unisaidie. Yaani sijajua ni shilingi ngapi mzee wangu.
Kijana, naomba uniletee 500,000 hapa nimalize na ile tatizo.
500,000. 500,000 mzee wangu, sidhani kama naweza nikaipata. Naweza nikapata 150,000. Naomba unisaidie tafadhali.
Kijana, hakuna dawa ya bure kijana, dawa zinatafutwa na dawa ni gharama.
Sawa.
Kwa hiyo kijana, nitafutie hiyo hela 500,000 uje ni solve hilo tatizo lako chapu na haraka, ili uendeleze biashara zako.
Sawa mzee, sawa.
Kijana, hili tatizo usichukulie kawaida, na huyu mtu ni mtu hatari sana, inahitajika dawa kali sana ili kumdhibiti. Kwa hiyo inahitajika ulete hiyo 500,000 ili nimalizane na hilo tatizo lako.
Mzee. Sawa mzee, sawa. Labda niende nikajaribu kutafuta na hali nilionayo saa hizi. Kwani usingenisaidia mzee kwa hiyo 150,000 kweli mzee wangu? Naomba lakini.
Kijana, huyu mtu sio wa mchezo mchezo. Huyu mtu ni hatari na inahitajika nguvu kali sana ili kumdhibiti.
Hivi ni ndoto mimi nafikiria nini huyu jamaa mbona ameniita kiboya boya hivi asi? Au niendeko nikamtimbie huyu mwamba huyu. Anahitaji kiboya mimi huyu. Ngoja nimtimbie nikamuoneshe umati kama mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga, hawezi kunisumbua hivi kiboya boya mimi.